So, ukiangalia kwa karibu unaweza ukaanza kuona mabadilishano ambayo yameanza kutokea. Kwa chini kumeanza kuwa na rangi nyekundu, lakini juu kumeanza kuwa na rangi ya kijani. Rangi ya kijani ni maji ya baridi na maji yenye rangi nyekundu ni maji ya moto. Lakini hata ukigusa kifani chako utagundua kwamba juu kumeanza kuwa na joto na si baridi kama ilivyokuwa awali, kwa maana maji ya moto yamekimbilia juu, lakini chini kumekuwa na rangi ya kijani, kwa maana ya rangi ya kijani, kumeanza kuwa na baridi kwa maana maji ya baridi yamekimbilia chini. Na mpaka hapo nafikiri umepata na fursa nzuri ya kujifunza na kuelewa ni kwa namna gani joto linaathiri tungamo ya kitu husika. Basi tuweke kando jaribio hili, tupate nafasi, tupate wasaa wa kujifunza kupitia jaribio la pili. Jaribio la pili linaitwa Rainbow in a Straw ama upinde wa mvua ndani ya mrija. Ndio mrija huu. Kwanza inabidi unatakiwa uwe na bilauri ama vyombo vya kuwekea vimiminika visivyopungua vitano. Lakini pia unatakiwa uwe na sukari. Mimi nimetumia sukari nyeupe, unaweza kutumia sukari yoyote. Unatakiwa uwe na vyombo vya kuhifadhia vimiminika tofauti visivyopungua vitano, vimiminika vyenye rangi tofauti. Tutatumia maji ya kawaida kabisa. Safari hii si maji ya moto wala si ya baridi. Kama ambavyo tunakumbuka joto linaweza kuathiri tungamo. Kwa hiyo tukiweka joto tutabadilisha tungamo ya maji ya rangi moja kwenda nyingine. Hivyo tutatumia maji yenye joto la kawaida kabisa la mazingira. Lakini tutatumia rangi za chakula. Hapa ninazo hizi, kuna njano, itakuwa na pinki, zambarau na hii hudhurungi pamoja na kijani. Utatakiwa uwe na kijiko kwa ajili ya kupimia sukari kuweka kwenye vikombe tofauti. Sasa kwanza tuanze na maji. Kote na unapaswa uweke maji ujazo ambao unafanana. Kumbuka tungamo inaathiriwa na ujazo. Hivyo tutaweka maji kwenye bilauri tofauti zote, kwanza, ya pili, tatu. Hatua ya pili tutaweka rangi ili kuyatofautisha kutoka bilauri moja mpaka bilauri nyingine. Haya tutayapa rangi ya njano, haya tutayapa rangi nyekundu, haya yanayofuata tutayapa kijani, haya ya huku tutayapa rangi ya hudhurungi, mwisho tutaweka rangi ya zambarau.
Safari hii tutatumia, kwenye hatua inayofuata tutatumia sukari kutofautisha kinywaji, kutofautisha asili ya maji ya aina moja na nyingine. Kwa kwenye bilauri ya rangi ya njano hatutaweka sukari kabisa. Kwenye bilauri ya rangi ya pinki tutaweka vijiko 2 vya sukari. Kwenye bilauri ya rangi ya kijani tutaweka vijiko 4. Kwenye bilauri ya rangi ya hudhurungi tutaweka 6. Mwisho kabisa tutaweka 8 kwenye maji yenye rangi ya zambarau. Tutumie kijiko kukoroga ili sukari ichanganyike vizuri. Ni vizuri sukari ikiyeyuka yote kwenye maji, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni yetu tungamo inaathiriwa na uzito wa vitu vilivyokuwa ndani kwenye ujazo wa kitu husika. Naam, mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumemaliza kuandaa mchanganyiko wa maji na sukari na rangi kwenye bilauri. Sasa tuje kwenye kujaribu tuone ni kwa namna gani tungamo inaweza kuathiriwa na kitu kilichoongezwa. Sawa. Sasa ukichukua mrija ukiweka kwenye maji, huwa maji yanakimiminika ama maji huwa yanapanda, huwa yanaingia ndani ya mrija kwa kutumia kanuni ambayo inaitwa capillarity. Ukiziba upande mmoja Una uwezo wa kuhamisha kimiminika kutoka kwenye chombo kimoja kwa kutumia mrija. Ukiachia, ukiondoa sehemu iliyoziba huwa inamwagika. Hivyo kupitia kanuni hiyo tutaweza kufanikiwa kuweka vimiminika hivi kwenye mrija huu kwa nyakati tofauti. Tutaanza na kimiminika cha kwanza ambayo ni maji ambayo hayakuwa na sukari kabisa. Tutakuja kwenye glasi ya pili. Hapa tumeona ni maji ambayo yenye nani mbili, vijiko viwili vya mchanganyiko wa sukari. Tutakuja kwenye glasi ya tatu. Tutaona hapa ni kwenye mchanganyiko uliokuwa na sukari vijiko vinne. Tutakuja kwenye bilauri ya nne. Hapa tutaona rangi zote zipo. Tuje kwenye bilauri ya mwisho. Naam, ukiangalia kwa karibu unaweza kuona rangi zote tangu mwanzo, kwa maana ya manjano, rangi ya njano, rangi ya pinki, rangi ya kijani, hudhurungi pamoja na zambarau, na hazijachanganyika. Yoyote ni kwa sababu ya tofauti ya tungamo iliyoletwa na kuongezeka kwa sukari kwenye vimiminika hivyo tofauti. Hivi ndivyo ambavyo tungamo inaweza kuathiriwa na uzito wa kitu unapobadilika. Kanuni hii inatumika kwenye vitu vyenye ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Mfano kwenye utengenezaji wa meli. Meli inatengenezwa na material ya chuma ama inatengenezwa kwa kutumia chuma. Chuma ni nzito sana, kama ambavyo tunajua ukichukua chuma ukiweka kwenye maji kinaweza kuzama, lakini kutokana na tungamo yake. Lakini tuna uwezo wa kubadilisha tungamo kwa kutengeneza nafasi ambayo ikawa ina hewa tu ndani ya meli, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kupunguza tungamo ya chuma ama tungamo ya meli kwa ujumla na kuisababisha iwe na tungamo ndogo kuliko maji ya bahari na kuweka urahisi wa meli kuelea. Mpaka kufikia hapo, kwenye kipindi chetu cha leo tumepata wasaa mzuri wa kujifunza kuhusu tungamo kwa kupitia majaribio haya mawili ambayo tumeyaona. Jaribio la kwanza ilikuwa ni wakiwota, kwa maana ya maji ambayo ilikuwa na joto tofauti, kulikuwa na maji ya baridi, kulikuwa kuna maji ya moto, tukachanganya kwa kuunganisha glasi kama ambavyo inaonekana. Lakini tungamo, kutokana na tofauti ya tungamo iliyoletwa na tofauti ya joto ya vimiminika hivi viwili, maji tukaona yalishindwa kuchanganyika. Tukaja kwenye jaribio la pili la Rainbow in a Straw, tukafanikiwa kutengeneza mfano wa upinde wa mvua kwa maana ya vimiminika vifuatavyo tulivyoweka rangi na maji pamoja na sukari, tukapata upinde wa mvua kwenye mrija kama ambavyo tuliona ukiwa na rangi tofauti tofauti bila kuchanganyika. Hiyo yote ni kutokana na tungamo zake, tungamo za maji kutoka kwenye bilauri tofauti kuathiriwa na kiwango cha sukari ambacho kiliongezwa kwenye kila bilauri. Kuna bilauri ambayo hatukuweka sukari kabisa, na hizi nyingine tulianza kuweka kuanzia viwili, tukaweka vinne, sita na mpaka 8. Hivyo kufanya vimiminika hivi kuwa na tungamo tofauti, ingawa vyote ni maji na yameundwa na asili moja ya vitu ambavyo vinaunda maji. So mpaka kufikia hapo nafikiri umepata wasaa mzuri sana wa kujifunza kuhusu tungamo, lakini pia umeelewa tungamo inatumika wapi kwenye maisha yetu ya kila siku. Na omba ni kuache na swali lifuatalo, wewe ambaye unajiuliza kuhusu tungamo. Je, tungamo inasaidia sana kwenye inaathiri sana uwezo wa kitu kuelea na kuzama. Je, ni kwa nini ama ni kwa vipi meli Na ukubwa wake wote ule inaelea, lakini shilingi inazama? Kupitia tungamo unaweza ukapata ufafanuzi wa jibu hilo. So unaweza kutupa majibu kupitia page zetu, social media page zetu za Project Inspire pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania, wakishirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi cha Ulimwengu wa Sayansi. Ulikuwa na mimi Mashambo Kisakeni, naomba ni watakie mwendelezo mwema wa kujifunza, kuhamasika na kupenda sayansi mpaka pale tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho cha Ulimwengu wa Sayansi. Asanteni sana na kwaherini.